Yule ambaye atakayekuwa ana deni la Ramadhani mwezi uliopita, basi afanye haraka kulipa deni hilo kabla haujaingia mwezi wa Ramadhani. Ni wajibu kwa baba na ni wajibu kwa mume amkumbushe mkewe, akumbushe watoto wake kwa ajili ya kulipa Ramadhani ambayo wanaodaiwa iliyotangulia, kwani watu wengi wanajisahaulisha na watu wengi wanazembea kulipa mpaka wanakutwa na Ramadhani nyingine. Hilo linawapelekea kupata madhambi na kuwapelekea kutoa fidia. Kutoka kwa Abi Salama, Allah amridhia, asema nilimsikia Aisha radhiallahu anha akisema kana yakunu alayya saumun min Ramadhan. Aisha mama yetu anasema nilikuwa nadaiwa saumu ya mwezi wa Ramadhan, fama astati an aqdiyahu illa fi Shaban, nilikuwa siwezi kuilipa, lakini najitahidi niilipe funga hiyo ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Ibn Hajar rahimahullah anasema inapatikana faida kupitia maneno haya ya Aisha radhiallahu anha kwamba kulingana na pupa aliyokuwa nayo ya kuwahi kulipa deni la funga ndani ya mwezi huu wa Shaaban, haifai kuchelewesha kulipa funga ya mwezi wa Ramadhani mpaka kuingia mwezi wa Ramadhani mwingine. Atakayefanya hivyo atakuwa ameingia kwenye makosa yaliyokuwa makubwa.